Mimbari hukaa upande gani wa mlei? Hili swali nadhani lina mkanganyiko kidogo. Mimbari hukaa upande gani wa mlei? Tunapoongelea mimbari ni ambo ambayo naitumia mimi kuongea hapa. Mimbari hizo. Kwa hiyo mimbari sio kanisani tu, hata kwenye majukwaa tuna mimbari huko. Ni ambo. Hata rais mfano anapoongea anakuwa na mimbari. Yeyote waziri anaongea, hata ukienda bungeni pale waziri mkuu anapoongea au waziri anapoenda kujibu swali anaenda pale mbele kuna mimbari ile, ile ni mimbari. Sasa unaposema inakaa upande gani wa mlei, nadhani hii inatoka kwenye kipindi cha Ijumaa iliyopita nilipoongelea kuhusu mimbari ya kuanzia misa na mimbari ya kusomea masomo. Kiuhalisia tusiangalie muumini. Muumini yupo huko anaiangalia altare. Tukimwangalia muumini anayeangalia amekaa anaitazama altare, makanisa mengine waamini wake hawatazami altare, labda kwa pembeni hivi, lakini vyovyote itakavyokuwa. Tuchukulie padri unamwangalia akiwa yupo katikati ya altare. Mimbari zinakuwa mbili katika adhimisho la misa takatifu. Mimbari lazima ziwe mbili, na liturujia inatuambia mimbari lazima ziwe mbili. Mimbari inakaa upande wa kushoto mwa altare na upande wa kulia mwa altare. Mimbari mbili. Mimbari inayokaa upande wa kushoto mwa altare inatumika kuanzia misa, yani kuanzia ile liturujia ya mwanzo wa misa, masomo inakuja kuishia kwenye maombi. Tunapoanza liturujia ya Ekaristi ndio kitabu kinapelekwa altareni. Kwa hiyo altare, misa inapoanza, altare inapaswa iwe tupu, imetandikwa tu lakini isiwe na kitu chochote altareni. Hata msalaba kiuhalisia haupaswi kuwepo altareni, kwa sababu msalaba unapaswa kuwa juu kabisa ya altare. Altare inapaswa iwe tupu, isiwe na kitu chochote altareni. Kiliturujia. Tuachane na mambo tunayokutana nayo huko maparokiani. Kwa tunapoongelea mimbari ya kuanzia misa inakuwa upande wa kushoto mwa altare. Na mimbari ya kusomea masomo siku zote kiliturujia inapaswa kuwa upande wa kuume mwa altare. Kwa watu wanapoenda kusoma masomo na kuhubiri wanapaswa kuhubiria upande wa kuume mwa altare. Kwa mtindo huo basi, kama muumini umekaa ukiwa unaiangalia altare, wewe inakuwa tofauti. Wewe mimbari ya kusomea masomo itakuwa upande wako wa kulia, na mimbari ya kuanzia misa itakuwa samani. Mimbari ya kusomea masomo, samani, narekebisha, nimeshazoea kuongelea padri akiwa amekaa amesimama huku mbele. Mimbari ya kusomea masomo itakuwa upande wako wa kushoto, na mimbari ya kuanzia misa itakuwa upande wako wa kulia. Narudia tena, wewe muumini ukiwa unaiangalia altare, mimbari ya kusomea masomo itakuwa upande wako wa kushoto, na mimbari ya kuanzia misa itakuwa upande wako wa kulia. Kwa hiyo kama ulikuwa unataka mpenzi msikilizaji kujua mimbari ukaa upande gani wa mlei, ipo hivyo kwamba mimbari ya kusomea masomo itakuwa upande wako wa kushoto na mimbari ya kuanzia misa itakuwa upande wako wa kulia.